Nguruma. Watoto mpo? Piga kelele. Mheshimiwa Mwenyekiti na wanamweza, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Jamani, kwanza mimi nimesimama hapa kuwashukuru sana. Mwana FA njoo, Hamisi njoo. Jamani wanamweza, huyu ni kijana wangu kabisa, amesoma na wadogo zangu na ni mtu ambaye yuko karibu sana na mimi. Mtakumbuka hata Muheza kijana nilimwambia njoo Mwana FA kutumbuiza wanamweza, na alikuja. Uongo kweli bwana? Sasa mimi nasema wanamweza, kuanzia leo jamani, zile timu zinazoitwa timu Adadi, timu Balozi zife. Timu Adadi, timu Balozi zote zife, ziwe timu Mwana FA, timu CCM. Wanamweza oye! Ziwe Mwana FA. Wanamweza sawa si sawa? Sawa si sawa? Ndamwegae mwamwega mjengoni, ambuki hivyo, ambuki hivyo, ambuki hivyo. Mwana FA oye! Na nimemwelezea miradi yote ambayo ipo na kitu gani anatakiwa kukifanya ili ile miradi yote iweze kutake off. Mradi wa maji ambao wa Pongwe, maji yako Muheza na sasa hivi anafanya utaratibu wa kusambazwa, anajua ni wapi pa kuanzia. Mradi ambao unakuja wa Mto Pangani ambao utachukua karibu kata 21, Wahindi wanaanza kuingia hapa mwezi ujao, anajua wapi pa kuanzia. Barabara ya Amani anajua wapi pa kuanzia, itaishia Bombani, lakini kuna kilomita nyingine ambazo zimeshatolewa, anajua wapi pa kuanzia, na barabara nyingine nyingi ambazo zimeingizwa kwenye ilani ya wakati huu ya 2020 2025. Kwa mimi naamini kwamba tumempata mgombea mzuri, mgombea ambaye ataweza kuendeleza yale ambayo yameanza na kufikisha mwisho. Sasa mimi namshukuru sana, namshukuru sana na nawashukuru wanamweza wote, nawashukuru chama, wilaya, mkoa na ofisi na mkuu wa wilaya yuko hapa. Nawashukuru sana viongozi wote na wasimamizi wote wa watumishi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tanga, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ambao mko hapa, waheshimiwa sana jukwaa kuu, lakini waheshimiwa sana wananchi wa Muheza, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kura kwa CCM, kura kwa Magufuli, kura kwa Mwana FA, kura kwa madiwani wa CCM. Sawa ndugu zangu, leo ni siku ya mgeni rasmi na Mwana FA, lakini kwa sababu nimepewa jukwaa niseme mambo makubwa mawili kwa wanamuheza. Wanamuheza, mna bahati sana kwa kumpata kijana mnyenyekevu, mahiri na mchapakazi Mwana FA. Kwa hiyo ninaomba wote tumpe kura za ndio tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Sawa ndugu zangu? Mmenipa heshima wanawake wa Muheza na wanawake wa Tanga kuwa mbunge wa viti maalumu kwa miaka 10. Wanatanga mjini wamenipa heshima ya kupeperusha bendera ya CCM. Na muomba mnipe Mwana FA, tutafanya naye kazi ili aweze kutekeleza yale ambayo alianza kaka yangu Balozi Adadi Rajabu. Kazi ya Wizara ya Afya katika mkoa wilaya ya Muheza mmeiona. Hamkuwa na hospitali ya wilaya, mlikuwa mnaenda teule. Leo tumeweka bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Na mimi nataka kuwaahidi wanamuheza, mimi pamoja na Mwana FA pamoja na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tutahakikisha wanamuheza wanapata huduma bora za afya katika hospitali yetu ya wilaya, lakini pia katika vituo vya afya ambavyo tumeboresha. Tunafahamu kina mama wajawazito bado kuna kero ndogo ndogo.
Tunafahamu wazee wa Muheza bado kuna kero ndogo ndogo, lakini mkisoma ilani ya uchaguzi ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tumeahidi kuendelea kuboresha huduma bora za afya. Wanawake wenzangu, naomba sana tumchague ndugu yetu Mwana FA. Lakini pia kwa nafasi ya urais tunamwombea kura rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mgeni rasmi ataeleza mipango ambayo tumeiweka kama serikali ya CCM katika kutekeleza vipaumbele vya wanamuheza. Baada ya kusema hayo, ninaomba kura kwa madiwani wote 37 wa wilaya ya Muheza. Lakini mimi nataka kusema jambo moja, Mwana FA, huyu ni mdogo wangu, naomba aje. Huyu ni mdogo wangu. Wanawake wa Muheza mpo? Kazi yangu si mnaijua? Namuomba mnipe Mwana FA ili tuweze kuhakikisha tunashirikiana.
Oye! E bwana, safari hii wameingia cha kike, watajua hawajui. Ndugu zangu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tanga, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Muheza, viongozi wengine walioko katika meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Muheza, kwanza niwashukuru kwa heshima hii. Niliona siku wakati tunafanya mapokezi ya kwenda kuchukua fomu tume ya uchaguzi, mji ulisimama kwa masaa kadhaa. Na washukuru na waheshimu, na najua ule ni wajibu mkubwa mmenipa kwa namna nyingine bila kusema neno lolote, na nawaahidi kwamba sitawaangusha, nitafanyia kazi matazamio yenu yote kwa uwezo wangu wote. Muheza naiweka mabegani, Muheza inarudi kwenye ramani. Mimi ni kitabu kipya kwa sababu kila zama ina kitabu chake. Mimi ni kitabu chenye mawazo na namna tofauti ya kushughulikia matatizo yetu, na naamini zitafanikiwa tukifanya kazi hii kwa pamoja. Niombe kura kwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Niombe kura kwa ajili yangu mwenyewe Mwana FA Hamisi Mwinjuma kama itavyoandikwa kwenye karatasi ya kura. Niombe mnisaidie wana Muheza, mnipe madiwani wote 37. Mwaka 2015 tulipoteza kata mbili, sitaki kusikia iko kitu, na nitapata aibu na fadhaa kubwa kama tutapoteza kata hata moja. Mambo mengi yameshasemwa na namna mbili za kushughulika na matatizo ya Muheza. Moja ni hii ilani ambayo nimekabidhiwa na Mheshimiwa Shekifu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, lakini pili ni mawazo na msaada wa marafiki zangu binafsi. Kila kitu kitashughulikiwa, hakuna mahali tutaacha kudili napo. Matatizo safari hii, matatizo ya Muheza, hakuna rangi yataacha kuona. Kwa hivyo kuna sehemu tofauti ambazo nataka kudili nazo, lakini naomba nirahisishe, nifupishe, kwa vile nina marafiki zangu wengi na najua mna hamu ya kuwaona pia. Nyinyi mmeshajua mnampigia kura nani. Mnampigia nani kura za urais? Sijawasikia. Mnampigia nani kura za urais? Mnampigia nani kura za ubunge? Mnampigia nani kura za ubunge? Mnawapigia madiwani wa chama gani kura zenu? Sawa. Kwa hivyo kuna sehemu kadhaa ambazo tumepanga kuzishughulikia kama Mheshimiwa Adadi, nikimpa shukurani za pekee alivyosema hapa awali. Najua matatizo mengi ya Muheza kama sio yote, najua kuna shida kubwa ya maji, lakini najua serikali imeshatenga kiasi cha
Lazima neno la CCM lifikiwe. Miaka 5 hii serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli imefanya mambo mengi, haitakiwi hata kupata shida kwenye kufanya kampeni. Yani inatakiwa, ingekuwa amri yangu ingepita tu bila kupingwa, tukaendelea na kazi na miaka 5 mingine. Kwa hivyo tutapeleka neno la Rais John Pombe Joseph Magufuli na serikali ya awamu ya 5 na mipango ambayo tunayo kwa Muheza na Tanzania nzima kwa ujumla.
Sawa, wasanii huko kwenye ratiba zijazo wataendelea kuonekana pia wasanii.
Ya kila mara tunapoweza, nao wana ratiba nyingine, wana ratiba za chama, wengi wanaunga mkono juhudi za Rais John Pombe Joseph Magufuli na CCM na awamu ya tano. Na kila mahali ambapo tutapata nafasi na logistics zitakuwa zimekaa vizuri, tutawaita marafiki zetu. Unaona wengine hata mimi sikuwa nimejua kama wanakuja, wamefanya kuni surprise. Kwa hiyo inaonyesha jinsi ambavyo kijana wao, kijana wa Muheza nimekaa vizuri na wenzangu, na wanaona kwamba hii ni sehemu sahihi ya mimi kwenda sasa.
Okay, kati ya wageni wote ambao wamekuja wakawafurahisha watu hawa kama surprise ni pamoja na mke wako. Hukuwahi kumweka hadharani hivi rasmi, sasa naye vipi kwenye siasa? Siasa tuendelee kumzoea zoea na ni mtu wa siasa ama ni kwa sababu wewe sasa ni mtu wa siasa, umeingia kwenye siasa itabidi naye afuate?
Na afanye, lakini kuonyesha thamani ya familia, family values kwenye mambo ya politics ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo nilitaka nimuonyeshe mke wangu ili wajue kwamba bwana huyu kijana ni wa kuaminika, anaweza hata kutunza familia, mke na watoto. Na baada ya hapo sio mwanasiasa, nimetaka niwaonyeshe watu wawe na ushahidi kwamba kijana wao sio kijana kijana, bado yupo yupo, ni mtu ambaye anaweza kuaminika. Kwenye dira na vyote tumeviongea japo kwa ufupi, na tutakuwa tunaviongea kila kata kwa sababu kila kata ina changamoto tofauti, lakini kwa haraka haraka maji ni shida kubwa Muheza, na kama ambavyo umeona niliweza kumwalika naibu waziri wa maji wa serikali hii, ndugu Aweso ambaye ni mbunge wa Pangani, ni jirani yangu, na pale amewaahidi anajua nongo zangu na anajua kama nitakuwa nalala kwake kama maji hayatatoka Muheza. Pia tuna changamoto kubwa ya barabara ya Amani, ambayo sasa hivi nafikiri hiyo changamoto imefikia mwisho wake. Mnyamwezi amepewa mzigo mzito wa ubebe na ataifanya. Tuna changamoto nyingine kama vipato vya watu binafsi, kwa hiyo tunataka kuimarisha ama kuboresha na kuanzisha ubunifu mpya kwenye kila nyanja, kwa mfano kilimo, biashara ya mazao ya kilimo, ili watu wetu wapate ajira na vipato vyao viongezeke. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya, kila kata ina namna tofauti, mpaka tuna viwanda ambavyo aidha vinatakiwa kuwepo.